Ni saluti tu hapa kwa mashabiki wa Mashujaa na chifu wao tayari amekwisha toka katika dimba la Lake Tanganyika akiwa ameloa jasho tele. Ili jasho ni la furaha bila shaka.
Nilikwambia nitacheka sana.
Ala, utacheka vibaya mno.
Yaani nilikwambia Simba ni jina. Simba sio wachezaji. Yaani leo nilikwambia kabisa narudi na ushindi. Nilikwambia goli mbili, lakini Mungu amesema tupige goli moja, lakini ni zile zile mbili.
Okay, ni mule mule.
Yaani ni mule mule.
Wewe ulijua vipi kama Mashujaa itashinda kichwa? Kwa sababu ufahamu kwamba Mashujaa itashinda.
Naiamini timu yangu kwa sasa. Yaani
Lakini kuna baadhi ya michezo imekuwa haifanyi vizuri, wakati huo na wewe unaiamini. Leo imepata matokeo.
Tulikuwa hatujakaa combine moja, ndio maana nilisema wachezaji mara ya kwanza niliojiana siku moja nikawaambia kwa sasa wakirudi wakarudi tena Tanganyika, Lake Tanganyika kwa watoto wa Tanganyika hatoki.
Kwa nini wasitoke Lake Tanganyika? Kuna kitu gani Lake Tanganyika?
Sasa hivi baba, Lake Tanganyika ni hatari. Yani wapeane taarifa na imani wameona kwenye TV. Yani wameona kwenye TV na wameona live. Yani ilikuwa live sio marudio. Yani haje yoyote namsubiri, sijui Yanga, sijui
Kuna namna imefanyika tofauti kwa wachezaji uwanjani.
Mpaka Yanga unamsubiri.
namsubiri.
Hata mwananchi.
Yani haje yoyote yule.
Mwananchi ambaye ametolewa na Mamelodi kwa penati.
Tanganyika. Kwani Simba walitolewaga na nani hasa, nani hawa kwa penalty hawa kwa Mbinde kama Yanga walivyotoka. Unajua siku zote jina Yanga. Yani Yanga.
Wewe mtu akitaja Yanga nini kinakuja kichwani?
Yanga yani Yanga mimi naona kama vile yani kuna unga wa ngano sijui unakuja ice cream, sijui yani nikwambie sijui nakuja nini.
Bwana we.
Yani anakuja ugali wa muhogo
Yaani mtu akakutajia Yanga na kuchanganya yani.
sijui ni masembe mchele, yani siwafananishi na chochote. Hapa ni KG1.
Kwa mmeshamalizana na Simba mnamtaka Yanga.
Tunamtaka Yanga na yeye tunamkanda. Yetu nimekwambia hivi, tunaenda kumfumua ule mshono, tumemfumua kweli. Wewe nilikwambia dakika 90 za nyongeza, sasa tumeenda kwenye pena pona pona yao. Maana tuliwaamua tu ebane tuwapeleke tu kwenye pena, tuwatolee kwenye pena ili wasiseme kwamba pena hazina mwenyewe. Yani sisi tunawapiga mpaka kwenye pena. Na wachezaji wao wa milioni 100 sijui milioni 200, alafu sisi wachezaji wetu wa laki 8 milioni. Oya, sisi tuna oya.
Kwamba hawajaonekana. Wewe hujamuona Fred pale mbele.
Fred gani?
Hujamuona Jobe ile.
Au ni muuza nguo Fred Vunja Bei? Sio mcheza soka wewe.
Kawafunga lakini Fred.
Kwa offside ile. Ile ni offside, Kibendera alipitiwa, sijui alipigwa Surati Zuba.
Wewe Chama hujamuona leo.
Chama hajaonekana. Mtoto yani Chama mimi nikikwambia yani Chama sijui namlinganisha ni mchezaji gani wa Ndoto Cup kwa nani huko Dar es Salaam pale. Kwanza hata wa Dar es Salaam ni nani wa Kigoma tu hapo airport.
Hapa hapa Kigoma.
Yani Eme. Yani Eme wa airport ndo namfananisha na Chama.
Na Chama.
Yani mimi kwanza mimi sijaona hivi hii tulikuwa tunacheza na Simba au ni Nyau?
Kati ya Simba na Nyau nani mmecheza nao?
Mimi naona tumecheza na Nyau.
Bwana we.
Sio Simba. Ile ni Nyau.
Ile ni Nyau. Bwana hongera kwa ushindi.
Oya tumetisha babu. Oya wajipange.
Kwa mimi.